Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, kama nilivyokuambia tupo katika shughuli hii ambayo ipo hapa Manzese madarasa ya Hasanaini na imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu, viongozi wakubwa kabisa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini pia huyu ni katibu wa shehe wa wilaya ya Ubungo ambaye amefika hapa kama mgeni rasmi, ambaye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na ujio wake hapa kwa Uislamu, pengine unaelezea kitu gani, lakini pia atuelezee kuna mada ambayo imezungumzia inawagusa Waislamu wote kwa ujumla, na hii pia inaelezea kuhusiana na swala zima la wazazi kuwalea watoto wao. Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV, pengine wewe unaitwa nani na ni shehe wa wilaya gani ama ni nani katika Uislamu?
Kwa majina anaitwa Sheikh Yasini Saidi Masenga, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam.
Na hadhara hizi mara nyingi zinafanyika katika sehemu mbalimbali, kubwa hasa ni kuonyesha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine kuna watu pia wanapinga kwamba vikao kama hivi havifai. Hili unazungumziaje?
Hapana, hizi kwanza tunataka tuiambie jamii kwamba majlis kama hizi ni majlisi muhimu ambazo watu wanatakiwa wazidumishe sana, sababu ndani yake zinaielimisha jamii, watu wanawaidhika, watu wanapata Qur'ani, watu wanapata nasaha mbalimbali, lakini pia inawaleta kwa wamoja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kuna kitu ambacho pia wanakuwa na point ya kusemea kwamba vikao kama hivi kuna watu wanapiga dufu zao, dufu za moto, dufu wanacheza kinyume na taratibu za Uislamu. Hili liko vipi?
Hapana, unajua kila ambacho Muislamu anakifanya atakifanya kwa mujibu wa taratibu ya dini ya Kiislamu, kwa kufuata Qur'ani na Sunna, kwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maadamu atafanya kitu ambacho hakimkeri Mungu, atafanya kitu ambacho Mungu anakipenda, hii haina maana kwamba huyu mtu anafanya kitu hakifai. Anachokifanya kinafaa, isipokuwa akifanye kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kupitia kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waumini wa dini ya Kiislamu wengi wamekuwa na imani ambayo kwamba vikao kama hivi vinakuwa kwao havina tija pengine, lakini pia wachache miongoni mwao wanahudhuria. Majira hii ni saa 6 pengine saa 5 za usiku, lakini bado wako macho kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unawaambiaje wale ambao hawajapata fikra na uelewa kuhusiana na vikao kama hivi?
Cha kuambia cha haraka, kwanza wanachotakiwa kufanya ni kuelewa umuhimu wa jambo lenyewe ambalo linafanyika. Umuhimu wa jambo hili kwanza ni kumtaja na kumtukuza na kumsharifu Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pili, ndani yake kuna mafunzo ambayo wanayapata kupitia mada mbalimbali ambazo zinatolewa kwenye mikusanyiko kama hii. Lakini ndani yake kuna kufahamiana na ile kukaa pamoja pia inaleta upendo baina ya jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo wale ambao bado wamejiziuka na hili wanatakiwa warejee, wakumbuke hilo kwamba ndani yake kuna umoja, sababu Uislamu umeleta umoja, upendo na mshikamano. Ili watu wapendane, wawe wamoja na washikamane, lazima majlis kama hizi wawe wanajitokeza kwa wingi ili kusikiliza kile kinachozungumzwa, maadamu kipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Moja kati ya mada yako ambayo ulikuwa ukizungumza, nilipata kunasa kitu kimoja kwamba sasa hivi kumekuwa na wimbi la ongezeko kubwa la kijinsia, watu wanaoana kijinsia moja, wanaume kwa wanaume. Hili ambalo nakumbuka kama chako ulisema kama ulihudhuria kikao cha Dodoma katika viongozi wa dini ya Kiislamu BAKWATA Tanzania kwa ujumla, na ilikuwa ni kemeo kubwa kwa wazazi, pengine waweze kuangalia watoto wao. Hili unaliweka vipi wazi kwa wale wazazi ambao watoto wao wapeleke madarasa au kuwapa elimu kuhusiana na swala zima ambalo liko sasa hivi ni hatari sana katika jamii yetu ya Kiislamu?
Kwanza athari ya kuto kumpeleka mtoto madrasani ni kuto kuwa na maadili anayotaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Kwa hiyo wazazi wanapoacha kuwapeleka watoto wao katika madarisi za Kiislamu, wakasoma elimu yao, wakamjua Mungu wao, wakamjua mtume wao, wasipofanya hivyo, athari yake Ni kupata mmomonyoko wa maadili katika jamii, sababu Mtume ndio kiigizo chema. Mtume anatuambia, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba mmekuwa kiigizo chema nyinyi ummati Muhammad kutokana na tabia na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwenendo wa Mtume unapatikana katika madarisi za Kiislamu ili kuwafundisha watoto waweze kuwa na maadili mema. Kwa hiyo tunapoacha kuwapeleka watoto kwenye madarisi hizi, matokeo yake ndio tunakwenda kupata wimbi la design hii, watoto wanakwenda kuwa mashoga. Na sisi hatuiti ndoa za jinsia moja, zile huwa tunaita uchafu wa jinsia moja, sababu ndoa ni starehe, ndoa ni ibada. Sasa ukishasema ndoa ya jinsia moja, maana yake unazungumzia umekubaliana na lile tendo, ile ni uchafu wa jinsia moja ndio ambao watu wanaofanya. Sasa ili wasifanye uchafu wa jinsia moja, ni lazima watu hawa wajue Mungu wao, wajue mtume wao na Qur'ani yao inazungumza nini na kitabu cha mtume wao kinasema nini.